Mara baada ya mchezo wa timu ya taifa ya Kongo kumalizika. Here we have the goalkeeper. Hello bro, how are you? You cannot talk. It's okay. Goalkeeper amekataa kuongea japo kwa uchache na mimi mara baada ya matokeo. Ni mchezo kati ya Kongo dhidi ya Tanzania, goli 1-1. Nataka nipate wasaa wa kupiga story. Hey coach, how are you?
I'm good.
How was the game on your side?
Really interesting for us. Yeah. You saw two half-time different. I changed a lot of players because I want to see everybody and to decide what I have to do for that.
Piga story na mashabiki wa timu ya taifa ya Kongo. Tuongee Kiswahili, tuongee lugha gani?
Tuongee Kiswahili rafiki yangu.
Tuongee Kiswahili. Kiswahili kinapanda vizuri.
Sawa tunakijua.
Unaongeaje mchezo wa siku ya leo?
Nakwambia leo tunacheza vizuri lakini kulikuwa bahati kidogo. Lakini timu yetu iko kubwa sana, iko mnene sana. Tutaenda mbele. Hata hapa tunaenda kucheza kule Cameroon tutashindwa sana.
Mlikuwa bora sana kipindi cha kwanza, mmetengeneza mashambulizi, timu yenu ilipush sana, lakini kipindi cha pili kama mkalegea hivi. Tatizo lilikuwa nini hasa?
Tatizo ni mchezaji ule namba 3 ule waondosha. Ndio mwenyewe kwanza ule warabisha kwanza mpira. Lakini kama alimwacha ule, lakini katulijaza tatu hapa.
Sasa hamjaridhika na maamuzi ya mwalimu wenu wa siku ya leo.
Lakini leo kidogo tu rafiki yangu. Kidogo tu sio sana.
Unaonaje Tanzania jinsi mlivyocheza nao, watafika mbali wanapotaka kufika?
Inabidi wajikaze sana, wajikaze sana. Naona timu yao iko chini kabisa, iko chini sana.
Ipo chini, yani ipo madhaifu ya Tanzania yapo sehemu gani wewe kama ulivyoona?
Hapa naona nashinda namna ya kuongea hapa, Kiswahili kinanipita.
It's okay, we can talk even English.
Yeah, no English.
French, it's okay. Ah, it's okay.
Yeah.
Mwalimu aliingiza namba 9, namba 10 na namba 11 kama wote kama mastriker. Kwa hiyo kitu gani ambacho kilifanyika pale hamkuleta tofauti yoyote na kuingiza kote mastriker wote watatu?
Nani yule?
Mwalimu wenu
Mwalimu wetu.
Alikuwa anatesti wapigaji wa muziki, alikuwa anatesti wote wa
aliingiza namba 9, namba 10 na namba 11. Lakini hatukuona tofauti yoyote ambayo tuliona baada ya kuingiza mastriker wale.
Sisi mwanzo alikosea ni kwanza pale alitosha ule namba 3 ule. Sasa lakini hapa anakuwa kuweka watatu hapa. Tuliona na mpira yenyewe na change, lakini alicheza, alibadilisha vizuri sana. Alibadilisha vizuri sana.
Niambie na upande wako wewe, tuzungumzie ligi ya Tanzania. Unaifahamu vipi ligi ya Tanzania?
anaiona hii ligi ya Tanzania rafiki yangu inapiga kabumbu lakini sio yenyewe tu.
Sio wenyewe. Unaijua Simba, unaijua Yanga wewe?
Naijua.
Unaizungumziaje Simba na Yanga?
Rafiki yangu mimi ni mtu wa Yanga rafiki yangu.
Unaishabikia Yanga?
Kwa sababu ya Tuisila na Mukoko Tonombe kuwepo Yanga, ndio maana wewe ni shabiki wa Yanga.
Hamna, anaipenda tu rafiki yangu.
Umeanza lini kuipenda Yanga? Umeanza lini kuipenda Yanga?
Mimi jinsi nakuwa anapiga nini kabumbu ya kwao inaipendeza tu rafiki yangu.
Hujawahi kufikiria kuhama Yanga kwenda timu nyingine?
Hamna rafiki yangu, si hawai.
Kesho Simba na Yanga inakutana Mapinduzi Cup huko Zanzibar. Je, utakuwepo pale?
Hamna, me tangalia kwenye TV rafiki yangu. Takuwa kwenye TV, mimi mtu wa Yanga bwana.
Wachezaji wa Kongo wamekuwa wakija hapa Tanzania wana perform vizuri sana. Tunazungumzia Papi Shishimbi, tunamzungumzia Molinga, tunamzungumzia Kisinda na huyu Mukoko Tonombe. Siri ya mafanikio ya Wakongo katika nchi yetu hii ya Tanzania ni nini hasa?
Sio wa Tanzania wapigaji wa kabumbu wa kweli rafiki yangu. Tunaijua na tunaizoea. Si wa Kongomani, ni wapigaji wa kweli.
Wakongo mnajua mpira kuliko Watanzania.
Kabisa. Kabisa rafiki yangu. Ila tuongee hata kuongea rafiki yangu ile. Ila nini unajua tu. Ila tuongee rafiki yangu.
Una mawasiliano, unajuana na Mukoko Tonombe hapa Tanzania?
Hamna.
Ukikutana naye utamwambia kitu gani Mukoko ama Tuisila, mkongomani mwenzio ambaye anakiwasha kweli hapa Tanzania?
Tamwambia tu ajikaze, endelee kupiga mpira hapa. Endelee kuwa nini star mkubwa kabisa hapa.
Nashukuru sana. Shangu nani anataka kuongea mawili matatu hapa. Nimekupa nafasi ya kuongea mbele ya Watanzania wanakusikia ukiwa na bendera jezi yako ya timu ya taifa ya Kongo.
Okay, asante kwanza, alafu nataka kupongeza tena timu yangu ya DRC kwa sababu ina perform vizuri. So timu yetu ni timu ni big, ni bingwa, yani tuna perform vizuri. Yani napongeza kwanza kocha, alafu na wapiga mpira wote, alafu napongeza tena na washabiki wote wa DRC ambao walikuja hapa kwenye uwanja ya Mkapa Kushabikia timu yetu ya DRC ya.
Mnafikiri mliwazidi wapi nyie Tanzania? Mpaka kipindi cha kwanza mlikuwa vizuri, lakini kipindi cha pili kama mkadelay kufanya mashambulizi.
No, hatujawazidia, sema tu mpira ilikuwa vizuri kwa upande wote. Unajua ni mpira yani ni maandalizi. DRC inajiandaa kwenye cup, unaona? So kwa hiyo kocha wetu, nadhani kocha wetu ni mtu ambaye anafikiria na anatumia akili. Yani alikuwa anatumia kidogo kidogo wapiga mpira. Kwa nini? Kwa sababu haikutakiwa wapige mpira sana sana, kwa sababu unajua ni maandalizi tu just. Kwa sababu yani mbele ya siku hapa tunajiandaa kwenda kupiga sasa kuperform kwenye mpira yenyewe hatari hatari. Kwa hiyo mimi naona kama mpira ilikuwa vizuri kabisa kwa upande wote ya Tanzania na ya DRC.
Mabadiliko aliyofanya mwalimu wenu nyinyi Ibenge ni mwalimu ambaye anafundisha pia AS Vita. Hamdhani kama yaliwaathiri kwa namna moja ama nyingine kipindi cha pili ikafanya hamkutengeneza mashambulizi mengi?
No, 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 no. Mabadiliko ambayo alifanya bado haikuwa asili kwa chochote. Kwa nini? Kwa sababu hiyo ni nakwambia, yani ni maandalizi. Unaona, yani kama unaenda, yani unajiandaa, yani ni kama mazoezi fulani, yani unafanya mazoezi kuhusu wewe ndio ukakombania kitu, yani ni mazoezi. Kwa sababu yani naweza kuambia ni mazoezi, na kwenye mazoezi hauwezi kufanya yani utumie energy mwingi kabisa, kwa sababu unajua bado safari ni ndefu. Kwa hiyo kocha wangu nadhani alitumia akili kwa kubadilisha wapiga mpira. Kwa nini? Yani anawabadilisha kwa ajili wakienda kule wa perform vizuri, wasiwe na shida, wasiumie, alafu wasipate chochote yani.
Man of the match kwa Congo ni nani na man of the match kwa Tanzania ni nani kwa siku ya leo?
Kwa siku ya leo mimi naona wote wana perform vizuri. Yani wote. Kwa sababu nitaka kuongelea moja, sio moja alikaa kwenye sijui 12 au 11, yani ni wote, huyu anasaidia, ndio wanafanya.
Kama ni wote, kipindi cha pili nini hasa kiliwafanya DRC Congo mkapachikwa goli limoja ambalo lilitoka kwa Tanzania, lakini pia mkashindwa kuonesha ule umahiri wenu ambao mlikuja nao kipindi cha kwanza?
Bana, unajua nini? Yani timu yetu ya DRC ina shida moja. Sisi tukishafunga goli, unaona wapiga mpira kama wanajirudiza nyuma. Yani hiyo ndio shida kabisa, unaona? Kwa sababu sisi tulikuwa tulifunga goli moja, wakaona kwamba tumeshamaliza. Unaona, hawakujikaza au kujituma. Yani hiyo ndio naweza kusema kama ilikuwa shida kidogo, ila sio shida kwa sababu ni maandalizi tu, yani ni mazoezi.
Kwa kiwanja ambacho wamechezea kiwanja cha Taifa Stars na ni majirani kabisa na Congo.
Yes.
Je, wakienda huko Kamerun ambapo ni mbali na Congo, mbali na Tanzania, mbali na East Africa kwa ujumla, nadhani mtafanya vizuri?
Timu yangu naijua kwa vizuri kabisa. Yani sina hofu kwa hiyo. Timu yangu naijua vizuri ita perform. Yeah.
Tanzania, kipimo kwa Tanzania dhidi ya Kongo, unahisi ni kipimo sahihi?
Ya Congo kumalizika. Here we have the goalkeeper. Hello bro, how are you? You cannot talk. It's okay. Goalkeeper amekataa kuongea japo kwa uchache na mimi mara baada ya matokeo. Ni mchezo kati ya Congo dhidi ya Tanzania, goli 1-1. Nataka nipate wasaa wa kupiga story. Hey coach, how are you?
I'm good.
How was the game on your side?
Really interesting for us. Yeah. You saw two half-time different. I changed a lot of players because I want to see everybody and to decide what I have to do for that.